Tunaona katika baadhi ya maeneo walikuwa akifika anaambiwa na Jibril, inzil fasalli hahuna, anashuka anaambiwa shuka hapo alafu uswali. Anashuka anaswali pale raka mbili, kisha anamwambia haya, panda twenzetu na tuendelee na safari. Akifika mbele anamwambia unajua pale mahala nilipokuambia ushuke uswali, atadiri aina sallaita? Ah, sitambui bwana. Anamuelekeza pale umeswali mahala kadha kadha kadha. Na takriban aliambiwa ashuke na kuswali sehemu takriban tano. Sehemu ngapi? Swali tunaulizana, ile ilikuwa swala gani? Ili ni sunna tahiyatul masjidi? Kama tahiyatul masjidi hakuna msikiti, tahiyatul masjidi gani? Ile sunna ya aina gani? Tujifunze. Mule ilikuwa ni sehemu alipitishwa ili apate baraka kwenye sehemu ambazo wazee wake waliishi humo. Sallu ala Muhammad. Tabaruku ile babu, kuna tabaruku bi athari salihin. Ukisema kutabaruku hakuna bidaa haramu, inqilabul umuri lididdiha alamatul fashli. Wa kwanza kufanya haramu ni Bwana Mtume Muhammad katika tabaruku, tena kwa maelekezo ya nani? Ya ticha wake Jibrilu, fanya hivyo. Na kama itakuwa si swala kwa maana ya tabaruku, tutajie swala gani ile inaitwaje, ili apate baraka tu basi. Ilikuwa lengo ni hilo.